Ruvuma kule Majimaji ambapo leo wana kibarua kizito dhidi ya walioshuka daraja na wazungumzia Mbeya Kwanza.
Mbeya Kwanza.
Ni kibarua kizito ama chepesi eti Joji Job?
Chepesi.
Ahmed, assalamu alaikum.
Kwanza wa alaikum salam wa rahmatullah. Habari ya Dar es Salaam?
Alhamdulillah, kuna kijibaridi Ahmed huku Dar es Salaam, sijui huko pakoje?
Ana huku kuna baridi vile vile linapuliza.
Linapiga.
Maana ndio unaamka hivi sasa.
Maana naona ndio naamka saizi.
Lakini sisi Simba watu wa kusafiri safiri tumezoea sana hizi baridi. Tumekutana nayo Morocco, tumekutana nayo Afrika Kusini, kwa hiyo hatushangai sana, ni maisha yetu ya kawaida.
Na huwa haiwapi tabu sana kwa sababu nyinyi huwa mnasafiri na pumzi ya moto mnakuwa nayo kwenye mabegi.
Pumzi ya moto sasa, ukifika nao mahala kama huku unatakiwa uiongezee volume ili iweze kufanya kazi.
Na karibu sana na unaungana na sisi live hivi sasa kupitia Wasafi FM, Wasafi TV, na kikubwa zaidi ambacho tunataka kujua ni juu ya kocha ambaye mmemtangaza jana. Ni kocha ambaye CV yake imeshiba sana. Lakini maswali ambayo yanawagubika baadhi ya wadadisi wa masuala ya kandanda nchini Tanzania ni juu ya kwa nini mwaka mmoja wakati anaonekana ni kocha ambaye CV yake imeshiba, well experience na soka la Afrika ukilinganisha na makocha waliotangulia kuinoa Simba.
Kwanza nimemsikia Paul Mkai hapo anatuita mabingwa wa zamani. Imenikera hiyo neno na ndio maana imetulazimu tulete kocha wa maana ili aje afute hiyo mabingwa wa zamani aturejeshee ubingwa wetu. Yes, ni mwaka mmoja, ni maamuzi ya kiutawala, lakini ni mwaka mmoja wenye nafasi ya kuongeza kama akiperformu vizuri. Kwa hiyo sisi tumempa
Mashaka yako wapi? Mashaka yako wapi zaidi wakati tunajua makocha wazuri wenye mafanikio CV zao ndizo ambazo zinawanadi. Nyinyi project yenu ni ya muda mfupi.
project yetu ni ya muda mrefu, na kocha Zoran akifanya vile ambavyo tunakusudia kufanya, maana ni kwamba tutamuongezea mkataba. Unajua, unaweza ukampa kocha hata mkataba wa miaka 5 alafu akakaa miezi 3, miezi 6 ukamtimua.
Kwa hiyo mnamjaribu.
Kwa hiyo kikubwa kabisa anategemea na performance wise. Kama akifanya vizuri, hakuna shaka ataongezewa mkataba. It's just a number tu. Muhimu ni matokeo, muhimu ni performance. Ikishakuwa vizuri, mkataba unaongeza muda na kazi inaendelea. Kwa hilo wanasimba wala wasiwe na wasiwasi. Tumempa huo mwaka mmoja atufanyie kazi yetu. Ndani ya mwaka mmoja tukiona mambo anakwenda vizuri, hata kabla mwaka haujaisha tunakaa naye mezani, tunazungumza naye huo hata mwaka mmoja, naye pia amesuggest iwe hivyo ili apate muda wa kujipima kwenye kazi yake.
Naam. Pengine amewawekea mtego tu. Huyu ni kocha ambaye wakati wowote anaweza akaamsha kama ataona pengine hamueleweki au akaona pengine hajapata vile anavyohitaji, anaweza akaamsha.
Kuamsha ni jambo la kawaida kwenye mpira wa miguu. Kwa hiyo kama akitaka kuondoka hakuna shaka, nasi kama kawaida yetu nafahamu ungwana wetu ni kumwaga na kumtakia kila la heri, na baada ya hapo tunarudi tena sokoni kuangalia kocha gani mwingine anakuja kutufaa. Kwa hiyo hilo halina mashaka hata kidogo.
Na anawasili lini sasa kocha huyu? Na leo mnacheza mechi yenu ya mwisho ya ligi.
Ya, kocha huyu atakuja kujiunga na timu moja kwa moja pindi tutakapoanza maandalizi ya msimu kwa maana ya pre-season. Kwa hiyo leo tunamalizia mechi, timu inasambaa na yeye ataendelea kusalia huko huko akiendelea kufanya kazi na uongozi kwa njia za kisasa, na timu ikishakamilika atakabidhiwa aende nayo pre-season akaitengeneze, akaingize mavitu ya Kireno na Kiserbia ndani yake, ili sasa tukirejea hapa nchini aje auwashe moto.
Naam. Kuna baadhi ya makocha wanapokuja ama wanapopata kibarua wanaenda na benchi lao. Mtu kama ni yeye anakuja na wasaidizi wake. Maki anatakaje yeye? Yuko tayari kwa jinsi ambavyo umempangia kwamba atakuwa na msaidizi wake Suleiman Matola Ama anakuja na watu wake?
Kiukweli bado sijapata taarifa juu ya hilo, lakini Selemani Matola ni utamaduni ambao Simba tumejiwekea kwamba kocha msaidizi atamkuta hapa. Ni vizuri na inapendeza kocha msaidizi akiwa mzawa ambaye anafahamu zaidi mazingira ya hapa nyumbani. Kwa vitu vingine vya kitamaduni, vya kizawa, vya kinyumbani hapa atajifunza kutoka kwa huyu mzawa. Kama wote wakija kutoka Ureno ama kutoka Serbia, wote wageni, maanake ni kwamba watakuwa wanaulizana maswali mengi, lakini akimkuta msaidizi hapa, maanake ni kwamba atajifunza vingi kutoka kwa ule mzawa ambao amemkuta hapa. Kwa hiyo tunatarajia, bado sijapata taarifa rasmi, lakini tuna imani ya kwamba ataendelea na mzawa Selemani Matola kwa ajili ya kwenda kujifunza vitu vingi. Hakuna kijiji kinachokosa wazee, na wazee wa Simba ni Selemani Matola.
Mjadala kuhusiana na kocha mkuu sasa tumeufunga rasmi baada ya kupatikana. Sasa vipi mchakato wa kocha wa makipa ambaye ameondoka?
Ya, hapo kwanza kwenye kocha mkuu niseme tu kwamba tumevutiwa na uzoefu wake hasa katika bara la Afrika. Amefundisha kusini mwa Afrika, amefundisha kaskazini mwa Afrika, amefundisha hapa katikati mwa Afrika kwa maana ya Sudan. Kwa hiyo kocha huyu Zoran Maki ukimtazama vizuri ana uzoefu wa pande zote za Afrika. Kusini anaijua kwa maana amefundisha akiwa Angola, amefundisha akiwa Morocco na amefundisha akiwa Sudan. Maana yake ni kwamba kama tunakwenda katika maeneo hayo Simba Sports Club tayari tuna mtu mzoefu.
Naam.
Lakini kama haitoshi, michuano ya Afrika hii ameishi sana. Robo finali kwake ni ya kufikia, lakini kilichotuvutia zaidi ni ile nusu finali ambayo aliifikisha Petro Luanda. Kwa hiyo klabu ile ya Angola ndiyo ambayo imetuvutia zaidi na kuweza kumpa majukumu. Lakini kama haitoshi, hayo ndiyo malengo ambayo tumewekea kwamba tunaitaka nusu finali ya kafu na tunahitaji mataji yetu mawili yarejee Msimbazi.
Okay.
Kuhusu kocha wa magolikipa, sasa mchakato rasmi unaanza kwa ajili ya kumsaka kocha wa magolikipa mzuri mithili ya Tyrone ambaye ameondoka. Unajua Mkule na wasikilizaji wa EFM na wasikilizaji wa Wasafi FM, niseme tu kwamba kocha huyu ambaye anaondoka, kocha Simba, ni pigo kubwa kweli kweli.
Wa Wasafi. Naam.
Tyrone ni moja kati ya makocha bora sana kuwahi kuwa nao kwenye eneo la goalkeeping, lakini hakuna namna, Orlando amempenda, amekwenda huko kwenda kuitumikia. Niseme tu kwamba tunaingia tena sokoni kusaka kocha mwingine mithili ya Tyrone aje awanoe vijana wetu. Wakina Aishi Manula kwa muda mfupi wamekuwa bora sana. Beno Kakolanya kwa muda mfupi amekuwa superb sana.
Naam, naam, naam.
Ali Salim licha ya kukaa benchi lakini amekuwa fantastic goalkeeper. Kwa hiyo tunahitaji kocha mwingine wa goalkeeper aje aendeleze ubora wa vijana wetu.
Okay. Ahmed Ally, umezungumza mengi sana, lakini swali la msingi, kocha huyu Zoran mmempa mkataba wa mwaka mmoja, ni malengo gani ambayo mmemwekea kwa maana ya michuano ya ndani na michuano ya nje ya ngazi ya vilabu barani Afrika? Nataka tufahamu hapa mapema kabisa, ili baadaye tukija kujadili tujadili hili kwa mwendo wa kasi kwelikweli.
Tena wewe Paul Mkai ndio umetuita mabingwa wa zamani, imeniuma. Lakini kiuhalisia tu ni kwamba malengo yetu sisi ni matatu tu, na huwa tunayaweka wazi kila msimu unapoanza. Lengo letu la kwanza ni kuchukua ubingwa wa Tanzania. Lengo letu la pili ni kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho la Azam Sports, na lengo letu la tatu kwa umuhimu ni kucheza nusu fainali ya CAF.
Sawa, inatosha.
Asante sana.
Asante sana, naendelea kunywa chai hapo.
Asante sana. Anakuja na mabegi mengi au machache?
Mwaka mmoja
Mwaka mmoja itabidi aje na begi moja au mawili. Jobu anauliza hapo.
haina